Hello wapendwa, karibu katika YouTube channel yangu, na kama hujasubscribe please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video yangu na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza namna ya kuweza kuwa na mvuto jamani, wale ambao wanahitaji kuwa na mvuto. Hii tunazungumzia hapa ni mvuto wa aina mbili. Yaani huu unaweza kuwa na mvuto wa mapenzi, na utakuwa unaona hii hapa tutatumia kuwa na mvuto katika biashara. Pia uwe na mvuto kama una biashara sehemu, unataka kupata wateja wengi, nitakuelekeza namna ya kutumia hii dawa ili kusudi uweze kuwa na mvuto wako ambao unaohitaji wewe mara moja sana. Alafu pia wale ambao wako kwenye mahusiano, kama unahitaji mpenzi wako akupende sana au anacheka na wewe vizuri, sijui na nini, nitakuelekeza namna ya kuweza kutumia hivi vitu viwili. Natumia maji haya hapa, maji ya rose water, na pia tutatumia asali. Hapa ni mvuto wa biashara na mvuto wa kimahusiano. Baada ya hapo tutahitajika tuwe, naomba maji hapo, naomba maji. Pia tuwe na maji haya hapa na haya hapa, haya ni maji. Nitakuelekeza jinsi ya kufanya huyo mpenzi wako akupende sana kupindukia, na pia wewe asiweze kukuacha hivi na hivi. Kwa hiyo namna ambavyo unatakiwa kufanya, na kitu ambacho kingine tutakachokitumia, tutatumia sufuria hili hapa. Hakikisha sufuria yako iwe nyeupe, hata huu weusi hapa unaona chini usiwepo, na hizi nyeusi za huku chini pia zisiwepo. Hakikisha sufuria yako iwe nyeupe kabisa, yani ambayo haina weusi wowote ule. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutatumia. Alafu pia tutatumia kijiko hichi hapa. Hichi ndio kijiko ambacho tutakitumia kwa ajili ya kuweza kufundishia dawa yetu ya leo. Tunachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Dawa hii inafanyika, dawa hizi ambazo tunaona hapa zinafanyika asubuhi mapema kabisa, ile saa 12 kabla jua halijatoka kwenye ile mbala mwezi. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua sufuria. Hii ni sufuria yetu. Utachukua sufuria yako, utaweka maji kwenye sufuria, maji ya kutosha kabisa. Ukimaliza kuweka maji kwenye sufuria yako, utachukua asali yetu. Hii ni asali, tutaipima kijiko kimoja cha asali. Ya, hii ni asali, mimi nitaweka kidogo sana, lakini unaweza kuweka pima kijiko kimoja cha asali au robo kijiko cha asali, kwa sababu maji yatakuwa ni madogo.
Tuianike kwanza hiyo kanga hapo.
Utakoroga vizuri.
Tuianike vizuri hapo.
Ya. Ya. Ukimaliza kukoroga vizuri maji yako hayo, utachukua maji yetu ya rose water. Rose water haya hapa, ndio utaniona. Tutaweka kiasi kidogo cha maji ya rose water. Ukiweza unaweza kuweka sufuria nzima, unaweza kuweka, ukiwa una mengi unaweza kuweka chupa nzima. Kama una mengi kama mimi utaweka kidogo kidogo, hata kijiko kimoja cha haya maji. Utayakoroga vizuri, usitumie nini? Usitumie mkono. Haya, baada ya kumaliza kukoroga vizuri maji yako hayo, sasa maji yetu yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Mtu anayetumia maji haya, yule ambaye anahitaji kupata mvuto, kusafisha mwili wake uwe na mvuto, awe anapendwa, maji haya pia yanasaidia sana. Pia kwa yule ambaye ana biashara na biashara yako anataka itoke dukani, hata watu wakija dukani kwako waweze kununua, pia maji haya yanasaidia sana. Nitakwambia jinsi ya kuweza kuyatumia. Pia yoyote ambaye anakuwa kidogo kwenye mahusiano yake, hafurahi, mume wake hawana mahusiano mazuri, hawachekeani, hawafurahi, pia maji haya yanasaidia. Namna ya kufanya: asubuhi utaoga maji haya asubuhi tu, utaoga maji haya kuanzia kichwani mpaka chini, kichwani mpaka chini, kichwani mpaka chini. Lakini hakikisha pindi unaoga maji haya uwe tayari umeosha oga na sabuni yako. Kwa hiyo ukishaoga maji haya uwe tayari, yani yawe maji kama ya kujisuzia, ya itakuwa ya mwisho. Haya, kwa yule ambaye ana biashara sasa, anachukua maji haya anadekia katika sehemu ambayo ina biashara yake. Lakini kama itakuwa biashara yake sio ya dukani, atachukua maji haya yeye ataogea, na yeye ataoga tu kama kawaida katika mwili wake. Kwa hiyo ataoga asubuhi na jioni. Asubuhi ataoga saa 12, jioni ataoga Saa 12 jioni kabla giza halijaingia. Usioge kipindi cha giza, oga ambako giza lilikuwa halijaingia. Utapata mvuto, utakuwa nyota yako itang'aa, biashara zako itaenda na mahusiano yako yatakuwa mazuri sana, na huyo uliokuwa naye atakuganda kama ruba, kwa sababu atakupenda sana, kwa sababu nyota yako itakuwa inang'aa sana. Kwa hiyo utarudia kwa muda wa siku hizi siku 3. Utaoga maji kwa muda wa siku 3 pasipo kuacha, na baada ya siku 3 pia inaweza kukusaidia mambo yako yakaenda kama jinsi ambavyo umevyofanya. Hakikisha usioge chooni, unatakiwa uoge nje au unaweza kuogea ndani kwako alafu baadaye ukaja ukafuta. Inaweza pia ikafaa. Tumia haya jamani, kila mtu anaweza akayapata popote ulipo, unaweza ukayapata haya maji. Ni mazuri sana. Mimi jina langu naitwa It is me Flowy. Tunaona video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe, usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kusubscribe, pia usisahau kushare video zangu, na pia usisahau ku give me thumbs up. So see you next time. Bye bye.